Licha ya kuwasha moto kwa mara nyingine tena kwa kutumia makombora ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza, lakini pia kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani, na baada ya idhini ya Rais wa Marekani Joe Biden kushambulia kabisa ndani ya ardhi ya Urusi, Rais Volodymyr ZELENSKY anasema hana imani ya kulitwaa tena eneo la Crimea licha ya kuamua kuendelea kufanya mashambulizi. Kiongozi wa Ukraine Rais Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba hana imani wakati huu kwamba ataweza kutumia nguvu na kuweza kulirejesha eneo la Crimea katika himaya ya Ukraine. Kiongozi huyo amekiri kwamba Kiev haina uwezo wa kutimiza lengo hilo la kuitwaa Crimea kutoka kwa Urusi hata kwa kutumia nguvu ilizokuwa nazo wakati huu na inazoongezewa na mataifa ya Magharibi. Katika mahojiano ya siku ya Jumatano na mwandishi kutoka shirika la Fox News Trey Yingst, alimkumbusha ZELENSKY kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ameweka wazi kwamba Crimea haitarejea tena mikononi mwa Ukraine, na akauliza ikiwa yuko tayari kuachana na lengo lake la kurejesha peninsula hiyo ili kupata amani na Moscow na kukomesha umwagaji damu katika Ulaya. Anasema, hatuwezi kutumia makumi ya maelfu ya watu wetu ili waangamie kwa ajili ya Crimea kurudi, kiongozi wa Ukraine alijibu. Walakini aliongeza kuwa tunaelewa kuwa Crimea inaweza kurejeshwa kwa njia za kidiplomasia. ZELENSKY alikataa tena wazo la Ukraine kukabidhi rasmi Crimea au maeneo mengine yoyote kwa Urusi kama sehemu ya utatuzi wa mgogoro kati yake na Urusi. Hatuwezi kukiri kisheria eneo lolote linalokaliwa na Ukraine kama Urusi. Kisheria hatukubali kwamba hatukubali hilo, alisisitiza. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kukata msaada wa kijeshi wa Washington kwa Kiev mara tu atakaporejea katika ikulu ya White House, kiongozi huyo wa Ukraine alisema, ikiwa watapunguza, nadhani tutapoteza bila shaka. Hata hivyo, tutabaki na tutapigana. Tuna uzalishaji lakini hautoshi kutawala, na nadhani hautoshi. Rais huyo wa Ukraine aliongeza akisema kwamba ikiwa mataifa ya magharibi yataamua kutuacha, basi ni wazi tutakuwa tumeshindwa, lakini kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa mataifa ya magharibi, anaeleza hivyo. Rais huyo wa Ukraine amesema kwamba katika kipindi ambacho nchi hiyo imejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, ni wakati huu ambao inazidi kupata misaada kutoka kwa mataifa ya magharibi, na anaamini kwamba ikiwa mataifa hayo yatazidisha utoaji wa misaada yao, ni wazi wataweza kuishinda Urusi. Ikiwa nchi za magharibi zitaamua kutuacha, ni wazi tutashindwa katika vita, na wakumbuke kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa nchi zao za magharibi. Tunafahamu kwamba wanaiogopa Urusi, wanamwogopa Vladimir Putin, rais huyo wa Ukraine alieleza. Crimea ilijiunga tena na Urusi mwaka 2014 baada ya wakazi wake kuunga mkono kwa kiasi kikubwa hatua hiyo katika kura ya maoni iliyofanyika kujibu mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za magharibi mjini Kiev. Kabla na baada ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine mnamo mwaka 2022 mwezi Februari, ZELENSKY alidai mara kwa mara kwamba jeshi la Kiev litashinda tena katika peninsula ya Crimea. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kiongozi huyo wa Ukraine amebadili mwelekeo wake na kuhimiza kile anachokiita mfumo wa amani, ambayo pamoja na mambo mengine inaitaka Moscow iondoe wanajeshi wake kutoka Crimea na maeneo mengine yanayodaiwa ni ya Ukraine, kwa maana maeneo ya Donetsk, Luhansk, lakini pia mikoa ya Kherson na Zaporizhia ambayo ikawa rasmi sehemu ya serikali ya Urusi kama matokeo ya kura za maoni ya mnamo katika msimu wa mwaka 2022. Urusi mara moja ilipuuzilia mbali mpango wa ZELENSKY kama haukubaliki, uliojitenga na ukweli na ishara ya kutotaka kwa Kiev kutafuta suluhisho la diplomasia kwa mzozo huo. Putin alikariri mapema mwaka huu kwamba Crimea ni sehemu muhimu ya Urusi na kwamba historia yake haiwezi kutenganishwa na historia ya nchi hiyo. Hata hivyo, kuna wakati eneo la Urusi liliitwa Crimea na ni katika kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa katika mamlaka halisi ya Urusi. Wiki chache zilizopita, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa hakika watu wanaoishi katika eneo la Crimea na kusini mashariki mwa Ukraine ambao walipinga mapinduzi ya serikali wana haki ya kujitawala kulingana na kifungu cha kwanza cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mtazamaji wa The World News, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.